Tamaa za kwenda nje ni mbaya sana. Jamani, hii story ni ya kweli kabisa. Huyu dada alilala na mbwa kisa tamaa ya kwenda nje. Bwana, tulikuwa wanawake hawa watatu, tulikuwa tunajiita Siri Dadas. Kipindi hicho naambiwa Siri Dadas utaambia nini? Tumetoka chuo hapo. Hey, story jamani. Basi mwenzetu kaenda nje. Hatujui alienda kwenye kazi gani, issue gani, hatujui. Tunachokijua mwenzetu yuko nje. Anamtumia mama yake hela huku mama yake kamporomoshea bonge la kamjengo. Sasa sisi tulikuwa tunatamani yale maisha yule rafiki yetu bila kujua sisi rafiki yetu huko nje anafanya nini. Basi rafiki yangu anamwambia jamani, nitafutie na mimi huko kazi nije kufanya. Mimi namwambia nitafutie mchumba. So unajua tena kipindi hicho tuna ndoto za kuolewa na wazungu, tukadondokea kwa Wahehe. Nyie msiombe. Basi yule rafiki yangu akawa amesema tukija, huyo rafiki yetu huyo anaitwa Monica, nikija huko mtaleteni zawadi and alitununulia hadi simu. Kipindi hicho simu za touch, japokuwa alienda kutununulia Kariakoo, kipindi hicho simu za touch zina vidude vile vidoti doti vingi, vibonyezeo bonyezeo, unabonyeza hadi na ngumi. Touch ngumu hiyo hatari. Ina magemu yale ya kuvunja vunja ile matikiti. Mimi nakumbuka. Basi shoga yetu akaja akasema ndo anakuja, nakwambia tunawasiliana naye tu huko. Alivyokuja rafiki yangu akaambiwa unaweza kazi. Sasa mimi ni mvivu, kilichonisaidia mimi mvivu. Mimi nikamwambia kazi mimi siwezi. Akaambia kuna bosi wangu anatafuta mtu wa kazi. Shoga yangu akasema mimi naiweza. Mimi bila kujua kufikiria kazi gani mimi naweza. Akaambia kazi gani? Akaambia sijajua ila antafuta. Yani dada alikuwa amebadilika hadi kuongea. Sio yeye. Dada kwa kuongea. Basi nakwambia yule mdada akasema mimi niko tayari kwenda. Niko tayari kwenda. Haya sawa. Bosi akapigiwa simu mbele ya yule, kaatiwa dada akakatiwa passport vizuri, afike huko. Dada vunda nda nda mpaka kule kwa nani? Kwa bosi wake. Oh my lord my God. Kafika kwa huyo bosi. Bosi akamwambia, je, jamani wewe mtoto nimekupenda. Mimi na kazi, nataka ufanye kazi hapa kwangu. Nitakulipa mshahara. Akamwambia kazi gani? Akamwambia wewe usijali, umefika pumzika. Siku ya kwanza dada anakuambia nimepumzika, siku ya pili nimepumzika, siku ya tatu nimepumzika, siku ya nne nimepumzika. Siku ya tano dada anaambiwaje? Kazi hapa inayotakiwa ni kuzoeana na huyu mbwa. Huyu mbwa uhakikishe anakula, anaenda chooni kwa wakati, anaoga, anabadilisha nguo. Huyo mbwa alikuwaga kuna vinguo nasikia anaveshwa vinguo fulani hivi, yani kama vya vimbwa, kwa mujibu wa story ya huyo mdada huyo. Basi yule mdada akasema sawa, haina shida, basi tutakulipa 500,000. Dada aliposikia 500,000 kubwa, akasema kumlinda tu, akamwambia huyo tu, kuhusu sala ya chakula nini, mdada yupo. Yaani wewe huyu kuhakikisha anafly muda wote. Basi dada akasema mimi naiweza hiyo kweli. Dada akaanza kazi. Ndwingili ndwingili, dada anahangaika na yule mbwa. Mbwa ili amzoee, alikaa naye siku 5 na wakati wanakaa sasa dada akashangaa, mbona mbwa anapolala, chumba cha mbwa anacholala, oya hata yeye afikii. Bonge la mtanza, mtanda mwenyewe tunauita. Oya, mashuka meupe, pananukia. Dada kanajiuliza, huyu mbwa vipi, mbona anatunzwa hivi? Tushazoea mimbwa yetu tunaifunga minyororo huko inaenda kuchakaikia huko nje. Sasa huyu mbwa hadi mtanda, mto. Hey, mbwa ana sehemu ya kuweka kupunguzia stress. Just imagine. Sasa dada yule akaanza kufanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Anamsaidia mbwa hivyo hivyo, anamsumbua. Mbwa msumbufu unaambiwa. Mara akimbie huku, mara akimbie huku. Sasa mbwa huyo bwana anakwambia yote kwa yote sio kesi. Shida ilipokuja ni moja. Kuna siku naambiwa mbwa alipotoka akaja akamshika dada maeneo haya hapa. Sijui anaitwaje, Ziwa Nyasa. Dada alivyoona mbwa akamshika hivyo akastuka. Hii ndo tabia gani? Lakini akaona labda bahati mbaya. He, dakika mbili tena mbwa akaja akashikilia hivi tena. Dada akampiga yule mbwa. Unaambiwa alivyompiga ilikuwa mida ya saa 4. Mbwa mchana akagoma kula. Mbwa akawa anakunya sebleni kila sehemu, ingia kwa bosi kunya. Sijui unanielewa, jisaidia. Nimetumia lugha mbovu hapo jamani. Mungu anisaidie. Sasa hapa kanunulia babangu mwenzenu, nikiona muda wote najisikiaje, sijui yani najisikia ninalalaga nayo hadi asubuhi. Basi yule uweze amini, yule mdada akamshangaa huyu mbwa, mbona leo kafanya hivi?
Bosi sasa jioni anarudi, mbwa akafika pale getini analia. Bosi akaanza kumuuliza nini shida, mbwa analia, nini shida? Basi twende tukaongee nyumba ndani. Mbwa hataki kuingia ndani. Yule mama akabidi aanze kugomba, dada umempiga mbwa wangu, umempiga, what's the meaning? Sorry, sorry. Sijui unanielewa ile. Sijui unaelewa. Wewe msikilizaji najua sasa unaelewa. Wewe ni educated. So hivyo basi akawa anamshautia. Panic, unaambiwa panic, unajua panic ile. Dada akaona hii mbona kama kesi. Akati vitu mimi ninavyoviona hapa so vitu vya kawaida, mimi nimempiga huyu, akabidi amwambie nimempiga mchana nilimgusa tu hivi bahati mbaya. Kumbe mbwa sijui ana maelewano wenyewe wakiongea na oh, toka hapa, unaogopa. Mbwa akakushika tu hivi kidogo. Sasa jiulize kajuaje? Sijui unaelewa? Kumbe yule mbwa